Ili uweze kusonga mbele, ili uweze kupata pia kibali mbele za Mungu, kitu cha kwanza lazima unyenyekee, lazima ujishushe mbele za Mungu. Hata kama unaona kabisa Mungu wakati mwingine mtu ambaye amemtumia kuleta ujumbe kwako, yawezekana ni mtu ambaye unamwona ni mchanga sana kiroho kuliko wewe, lakini tambua kwamba kama amempokea Roho Mtakatifu na yeye ndani yake, yule Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake na anayezungumza na yeye ndiye huyo huyo ambaye anakaa kwako na kuzungumza na wewe, na ndiye huyo huyo ambaye mtumishi yeyote ambaye anamtumikia Mungu katika Kristo Yesu, basi ni Roho yule yule ambaye anatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa kuwa Mungu alituweka hapa duniani, anataka tuweze kutegemeana, anataka tuweze kusaidiana. Hataki kwamba asiwepo mtu hata mmoja, hataki kwamba uwepo mtu ambaye atasema mimi ndiye nimekamilika kuliko wote, mimi ndiye ambaye sihitaji kitu chochote, ila nahitaji kutoa tu kwa wengine, ili tuweze kutegemeana. Ndio maana akatuweka kila mmoja na kipawa cha kwake. Lakini kama ukikosa unyenyekevu, itakuwa ni ngumu sana hata kuweza kupokea maelekezo ya Mungu, hasa pale ambapo anamtumia mtu mwingine kuweza kufikisha ujumbe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hekima ya tatu tuliangalia juu ya hekima ya kuweza kuchukia upumbavu, au hekima ya kwamba imetupasa kama tunataka kweli kumpendeza Mungu, au ili tuweze kumpendeza Mungu, ni lazima tuwe na hali ya kuweza kuyatumia yale maarifa tuliyoyapata kwa ajili ya kutenda lililo sahihi. Ndipo ambapo tukazungumza habari ya kwamba ijapokuwa wakati huu tupo katika kipindi cha neema, ijapokuwa tunajua kwamba tukienda mbele za Mungu hata kama tulimkosea, Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ataweza kutusamehe. Lakini usije ukafanya jambo lolote lililoovu kwa kukusudia, ukitarajia kwamba Mungu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tukaangalia na mfano wa Sauli ambaye kwa sababu ya mazoea aliyokuwa nayo hapo kabla, kwa sababu alijua kwa namna ambavyo Mungu pia alikuwa amesisitiza kwa habari ya kumtolea sadaka, kwa habari ya sadaka, ukafika wakati Mungu akimwelekeza, anamwambia kwamba ukienda mahali fulani vitani, huko unakoenda ukaangamize kila kitu. Lakini yeye anasema kwamba tulipoona baadhi ya mifugo iliyonona tukaona tuichukue ili tuje tuweze kumtolea Mungu dhabihu. Ukumbuke kwamba tulizungumza kwamba habari